Aka briefing yake, it says, ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane. I'll sing again. Ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane. Have you gotten anything? I will try it out. Ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane, ujulikane, ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane. And that's the backup, let's sing. Ujulikane.
Ujulikane,
ujulikane we,
ujulikane, mtenda miujiza, ujulikane,
Aha.
ujulikane uko peke yako, ujulikane
Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane. One more time, ujulikane, Mimi
Sio mimi ninayeishi,
bali Yesu.
Yesu ndani yangu.
Sio
Sio mimi ninayeishi,
Yesu.
Yesu ndani yangu.
Sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu. Sio mimi
Sio mimi ninayeishi,
bali Yesu.
Yesu ndani yangu.
Tangaza.
Sio mimi ninayeishi,
Yesu
ndani yangu.
Sio mimi,
Sio mimi ninayeishi,
bali Yesu.
Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi,
Yesu
ndani yangu.
Sio mimi,
Sio mimi,
sio
Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi,
Yesu
ndani yangu.
Sio mimi,
Sio mimi,
sio mimi,
Yesu ndani yangu. Sio mimi,
sio mimi,
Yesu ndani yangu.
Leo tinye,
Nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, sifa kwa Mwana Kondoo. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Nilijitahidi sana, ila sikupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata baraka. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Daima namwegemea, damu ifanya kazi, nikioga kwa chemichemi itokayo Mwokozi. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sasa nimewekwa wakfu, Utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana huhifadhi, sifa zake milele. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
Tuwapigie makofi. Amen. Wanaendelea vizuri. Mungu anawasaidia. Ningeomba tukaweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunaliinua na kuliheshimu jina lako adhuhuri ya leo. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tunasema ni asante kwa sababu ya umbali huu Bwana umetuleta, umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu kwetu. Tunapoenda kusikia neno lako siku hii ya leo, ninaomba ya kwamba Bwana ukanene na mioyo yetu, ukanene na maisha yetu. Bwana ukaweze kubadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba neno lako Bwana likaje na nguvu na likaje na mamlaka ya kuvunja nila zote za shetani katika maisha yetu na vifungo zote ambazo tumefungwa na shetani katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana kuwekwa huru na wewe siku hii ya leo, nikiomba ya kwamba Bwana ukanitumie kama chombo na ili Bwana nikaweze kuyanena mausia yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Ni baridi, sauti zetu ziko chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimia jirani yako, maybe hujapata nafasi, mkaribishe katika ibada ya siku ya leo. Amen. Kwa jina langu ni Pastor Grace, nimeokoka na mpenda Yesu. Amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Kwa ufupi, nataka tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9, First Chronicles 4 verse 9. Biblia inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina yake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe na huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Acha nisome kwa Kizungu. Jabez cried out to the God of Israel, "Oh, that you would bless me indeed, enlarge my territory. Let your hand be with me, keep me from evil, so that I will be free from pain." And God granted him what he requested. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hiki kitabu First Chronicles 4, ukianza pale juu and then from verse 10 uteremke hapo chini, utaona ya kwamba haya hayakuwa mambo ya Jabez. Utaona walikuwa wana it was a genealogy. Genealogy na Kiswahili. Wanasema fulani alizaliwa na fulani, fulani akazaliwa na fulani, fulani. So tunapata ya kwamba wakati tunafika verse 9 inakuwa silent and then they talk about Jabez. Bwana Yesu asifiwe. So Jabez Was not part of the genealogy. Hakuwa pale. Lakini wakati walifika verse 8, wakanyamaza, wakaongea juu ya Jabez verse 9 and 10, then verse 11 wakaendelea na genealogy yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba tumesikia mengi kuhusu Jabezi. And the title of my message today is Lord, Enlarge My Territory. Bwana Yesu asifiwe. Verse 9 Biblia inasema ya kwamba Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, naye mama yake alimuita hilo jina akisema ya kwamba alimzaa kwa huzuni, that he bore him in sorrow. Kwa hivyo jina Yabesi ilikuwa inamaanisha huzuni, ilikuwa inamaanisha mateso, ilikuwa inamaanisha maumivu. Kwa hivyo Jabezi alipewa jina kutokana na hali ya mama yake, kutokana na mambo ambayo mama yake alikuwa anapitia, kutokana na uchungu ambao mama yake alikuwa anapitia. Lakini hata kama jina yake ilikuwa inamaanisha huzuni, Biblia inaanza na kutuambia when it is introducing Jabez, anasema ya kwamba alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Hata kama jina lake lilikuwa linamaanisha mateso, hata kama jina lake lilikuwa linamaanisha maumivu na huzuni, Biblia inasema ya kwamba there was a difference between him and the brothers. Wote walikuwa wamezaliwa katika hali moja, lakini Biblia inasema ya kwamba Jabezi was different kwa sababu alikuwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba huyu Jabezi akamlilia Mungu, and he cried to the God of Israel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua jina yake lilikuwa linamaanisha nini, kwa sababu alikuwa amejua hali ya mama yake, alikuwa amejua mambo ambayo walikuwa wanapitia. Na wakati mwingine sisi we are answering to names that God never gave us. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yabesi haikuwa imetokana na Mungu, lakini alikuwa ameitwa Jabezi kwa sababu ya hali ya mama yake, kwa sababu ya uchungu wa mzazi wake ambaye alikuwa amepitia. Lakini hili si jina ambalo Mungu angetaka akaweze kuitanishwa nalo. Mungu angetaka akaweze kuitwa uchungu. Mungu angetaka akaweze kuitanishwa na mateso. Mungu angetaka akaweze kuitanishwa na maumivu. Lakini kwa sababu mama yake ndiye alikuwa anampatia jina, akamuita Jabezi kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anapitia. Na Jabezi, naona mtu ambaye alijua hali yake, naona mtu ambaye alijua mambo ambayo alikuwa anapitia, naona mtu ambaye alijua hali yake, naona mtu ambaye alichoka na hali yake, alichoka na mambo alikuwa anapitia. Na Biblia inasema ya kwamba akamlilia Mungu na akamwambia, oh that you will bless me. Akamwambia angalau Mungu ungenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Ungenibariki kweli kweli. Praise the name of the Lord. Oh that you would bless me indeed. Hakumwomba Mungu akaweze kumbariki kidogo, lakini Biblia inasema ya kwamba ukanibariki kweli kweli. Bless me indeed. Yabesi alikuwa mtu ambaye alikuwa amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amechoka na hili jina, alikuwa amechoka na maumivu, alikuwa amechoka na mateso, alikuwa amechoka kuitanishwa na huzuni, na akajua ya kwamba jambo ambalo naweza kufanya ni kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kama ungenibariki, ukanibariki kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. And then he went forward akasema ya kwamba you enlarge my territory. Praise the name of the Lord. Hakumwambia Bwana ukaweze tu kunibariki, kwa sababu alikuwa anajua maeneo yake. Yeye hakutajwa katika genealogy. Maybe familia yake ilikuwa ndogo sana, hata hawangepata mahali pa kutajwa, lakini anajua ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha hali yangu. Mungu Of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo akamwambia Bwana, enlarge my territory, panua mipaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ninaomba ya kwamba ikaweze kuwa ombi letu kila mmoja wetu, ya kwamba Bwana akaweze kupanua mipaka yetu, that God may enlarge our territories. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona in Isaiah 54 verse 2 and 3, Isaiah akiandika na anaandikia wamama ambao hawakuwa na watoto, anasema, "O barren women," anawaandikia vile ambavyo wataimba, na anasema ya kwamba panua mahali pa hema yako, ukayatandaze pazia za maskani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ya kwamba panua mahali pa hema yako, ili baraka zinapokuja zikapate mahali ambapo zitaweza kutoshea, ili baraka za Mungu zinapokuja katika maisha yako zitapata ya kwamba kuna nafasi katika maisha yako. Anaambia hawa mama ya kwamba mmekaa kwa huzuni kwa muda mrefu, nyinyi mnaitwa wamama tasa, lakini siku ya leo panueni mahali pa hema yenu, enlarge the place of your territory. Bwana Yesu asifiwe. Nasi Bwana siku ya leo anatuambia that we have to pray for him to enlarge our territories. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Bwana akitupatia kila kitu ambacho tunaomba siku ya leo, do we have enough space to accommodate it? Je, tuko na mahali pa kutosha? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo Bwana anasema ya kwamba, ama Yabezi anasema ya kwamba panua mahali pa hema yangu, enlarge my territory, panua maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Panua maisha yangu, enlarge where I am. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka kukaa mahali padogo, enlarge my territory, panua mipaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mipaka yako imefika wapi mpaka wapi, lakini siku ya leo tunaambia Bwana ya kwamba akaweze kupanua mipaka yetu. Tumechoka katika hali zetu. Kama Yabezi tumechoka na uchungu, kama Yabezi tumechoka na mateso, kama Yabezi tumechoka na huzuni katika maisha yetu, na tunamwambia Bwana ya kwamba akaweze kutubariki na akaweze kupanua mahali pa hema yetu, akaweze kupanua mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea na kusema ya kwamba let your heart be with me. After umenibariki, after umepanua mipaka yangu, Bwana naomba ya kwamba mkono wako ukaweze kuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yabezi alijua ya kwamba hizi baraka siwezi peke yangu. Bwana, usinibariki alafu kaniwacha hivyo, usinibariki alafu kaniacha peke yangu. Lakini Yabezi anasema ya kwamba Bwana, baada ya kunibariki, baada ya kupanua mipaka yangu, ninaomba ya kwamba mkono wako ukaweze kuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua ya kwamba mkono wa Bwana ukiwa juu yetu unatenda makuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Ezekieli, the book of Ezekiel 37, akisema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, that the hand of the Lord was upon me. Wakati alikuwa anaambiwa aende akaprophesy na akaweze kunenea mifupa mikavu, Biblia inasema ya kwamba alisema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndiyo Yabezi alijua ya kwamba if I'll accommodate this blessing, I need the hand of God upon my life. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba ninahitaji mkono wa Bwana katika maisha yangu. Pia anaendelea kusema ya kwamba keep me from evil. Praise the name of the Lord. Tunaona Yabezi mtu ambaye alikuwa na revelation ambayo ilikuwa kubwa sana. Alijua ya kwamba Mungu akinibariki, Mungu akipanua mipaka yangu, mkono wa Bwana ukiwa juu yangu, alijua pia new levels, new devils. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba Mungu akipanua Bwana Yesu asifiwe. Keep me from evil. Niweke mbali na shetani, niweke mbali na adui, kwa sababu alijua ya kwamba ile level ambayo Mungu alikuwa anampeleka kuna mapepo ambayo itainuka. Bwana Yesu asifiwe. And some of us, haya ni mambo ambayo we don't understand in our lives. Wakati tunaomba Mungu na hatuambii Mungu ya kwamba akaweze kutusaidia, baraka zinakuja katika maisha yetu na vita inakuwa kubwa katika maisha yetu na tunazimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yabezi alikuwa anajua ya kwamba katika hii huzuni, katika hii mateso, katika haya mambo ambayo ninapitia, katika hali ya familia yangu, I want to go to a next level, lakini ile level ambayo ninataka kuenda, lazima Mungu akaweze kuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu akaweze kunisaidia. Akasema ya kwamba keep me from evil. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mungu, protect my mind, protect my heart, protect my destiny. Bwana Yesu asifiwe. When you are lifted up, battles increase. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuinua, vita zinakuwa vingi. Na wakati uko pale chini, hakuna mambo mingi ya kukusumbua. Tupepo ni tule tu tudogo. Lakini wakati Mungu amefungua milango, wakati Mungu amekuinua, wakati Mungu amekuweka katika kiwango kingine, be very sure that you will fight a different battle. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kama siku ya leo hauna gari, huwezi pigana vita za watu ambao wako na gari. Hiyo ni level yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo hujaanza kujenga, huwezi pigana vita za watu ambao wanajenga. Bwana Yesu asifiwe. But the moment you start, the devil rises. Praise the name of the Lord. Because it's a new level with new devils. Ambia jirani yako, new level with new devils. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona Jabezi praying ahead of the attack. Ya kwamba Bwana nibariki, panua mipaka yangu, mkono wako ukawe juu yangu, lakini Bwana, do not forget to keep me from evil. Praise the name of the Lord. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba and God granted him that which he requested. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo God responds to faith. Ya kwamba Mungu ana respond kwa maombi. Sometimes we don't pray, but we complain before God. But this morning, I want us to learn from Jabez that God responds to faith, that God responds to prayer. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo haijalishi mahali ambapo uko siku ya leo, haijalishi hali ya maisha yako siku ya leo, haijalishi mambo ambayo unapitia siku ya leo, but if we go before God in prayer, He will respond to our prayer. Praise the name of the Lord. Na hakuna mahali tunaambiwa that God argued with Jabez. Anaanza kumwambia hapana, angalia hali ya familia yako. But the Bible is very clear that after Jabez had prayed, God responded to his prayer. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa naangalia kwa nini Mungu alirespond kwa hii maombi. Do we sometimes pray amiss? Na nikakuja kujua ya kwamba when your prayer matches with your purpose, God responds. Bwana Yesu asifiwe. When your prayer matches your purpose, God responds. Wakati maombi yako inalingana na kusudi lako, Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Do we sometimes pray? Tunaomba maombi ambayo hailingani na kusudi letu. We pray amiss. Praise the name of the Lord. Na tunaona ni kama kwamba Mungu hajibu maombi yetu. Lakini siku ya leo, it is for us Pray and let our prayer match our purpose. Praise the name of the Lord. The Bible says, and God responded to Jabez. And God responded to his prayer. Praise the name of the Lord. So God responds to our hunger. God responds to our prayer. Yale ambayo Mungu tunaambia Mungu akaweze kutenda katika maisha yetu, kama inaambatana na kusudi la Mungu katika maisha yetu, Mungu atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo najua tuko wengi katika hii nyumba ambayo tuko kama Yabezi, ambayo we are tired of what is happening in our lives. We are tired of pretending it is well when it is not well. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yabezi angesema tu it is well. Bwana Yesu, you know it is easy to say I am well. Bwana Yesu asifiwe. Nikiambia Mama Ruth akikuja niambie, hey, I'm going through this and this, namwambia it is well. Praise the name of the Lord. But with Jabez, it was not well with him. It was not well. Alikuwa amechoka. He was tired. Alikuwa amevumilia, amefika mwisho. He was tired of pretending. Alikuwa amepretend kwa miaka mingi ya kwamba it is well with him. Lakini hapa sasa alifika mahali akasema ya kwamba it is not well with me. I have to take it to the Lord in prayer. Bwana Yesu asifiwe. For how long will you keep pretending that it is well with you? Praise the name of the Lord. For how long will you keep smiling through pain? Hey, nikikuja kwa Mama Sabini, wewe una smile tu, lakini you are smiling through pain. There is so much that you are going through. Kuna uchungu mwingi katika maisha yako. Kuna mateso mengi katika maisha yako. Kuna maumivu mengi ambayo unapitia katika maisha yako. Until when? It is time for us today to get tired. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuchoka kama Jabezi. Tuache kusema it is well, it is not well. Lazima Mungu akaweze kuingilia. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu angeweza kubadilisha maisha ya Jabezi. Alikuwa amekaa hiyo miaka yote, hata kwa genealogy hayuko. He was tired. Jina yake ilikuwa inaonyeshana huzuni yake, ilikuwa inaonyeshana mateso yake, na akafika mahali akasema enough is enough, I'm tired of pretending. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka kubeba uchungu. Nimechoka kuonyesha my brothers and my sisters ya kwamba it is well with me. It is not well. Na Jabezi akaamua, I will go to God. Sometimes we look strong, but we are not. Tunakaa ni kama tuko na nguvu, but in the inside we are breaking. Praise the name of the Lord. In the inside unavunjika. Na Biblia inasema ya kwamba ako karibu sana na wale ambao wamevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Je, umevunjika moyo siku ya leo? Je, umechoka na mambo ambayo unapitia kama Yabezi? Je, umechoka na maumivu? Je, umechoka na mateso? Je, umechoka na kulia? Bwana Yesu asifiwe. Are you tired today? The question is, are you tired? Are you tired of your situation? Are you tired with the way you are living your life? Je, umechoka na maisha yako siku ya leo? Je, umechoka na maeneo yako siku ya leo ambao unaambia Mungu ya kwamba Lord, I'm tired, enlarge my territory. Nimechoka. This place is too small for me, enlarge my territory. Panua mahali pa hema yangu. Bwana Yesu asifiwe. Panua mipaka yangu. I'm tired of where I am. I'm tired of the pain that I'm going through. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuangalia in the outside, There is pain. In the inside, there is sorrow. In the inside, there are tears. Pengine watu wangeangalia Yabezi, walikuwa wanaona mtu ambaye alikuwa sawa. Hata Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mtu ambaye alikuwa na heshima, lakini ndani yake alikuwa mtu ambaye alikuwa amevunjika. Ndani yake alikuwa mtu ambaye alikuwa amechoka. Ndani yake alikuwa mtu ambaye alikuwa na maumivu na machozi mengi. Lakini Yabezi alifika mahali akachoka. And he went to the Lord in prayer. Na akaambia Bwana, siwezi kuendelea hivi. Change my name. Badilisha neno langu. Badilisha jina yangu. Badilisha maisha yangu. Badilisha mambo ambayo ninapitia, kama Hana vile ambavyo alichoka na mambo ambayo alikuwa anapitia. Na hata bwana yake alikuwa anaona ya kwamba ako sawa. Anamwambia, je, sitoshi kuliko hao watoto wote? Bwana Yesu asifiwe. Am I not more tired of pretending? Wakati alifika mwisho wa mambo ambayo alikuwa anaendelea katika maisha yake, she took it to the Lord in prayer. Na akamwambia Bwana, nibadilishie maisha, nibariki na mtoto kijana. Praise the name of the Lord. Na tunaona mtu ambaye alikuwa very specific about what she wanted. Tunaona Jabezi hapa akiwa very specific about what he wanted. Yale ambayo alikuwa anataka Mungu akaweze kutenda katika maisha yake. I don't know how many of us today we are tired. Tumechoka na maumivu. Tumechoka na huzuni. Tumechoka na limitations katika maisha yetu. Tumechoka na mambo ambayo inaendelea katika maisha yetu. And we are coming today to God in prayer. Tunamwambia Bwana, if only you can bless us. Kama unaweza kutubariki, kama unaweza kutubadilishia jina, kama unaweza kupanua mahali petu. Bwana Yesu asifiwe. If you can enlarge our territory. Kama Mungu unaweza kupanua mipaka yangu leo. If you can keep me away from evil. Kama Bwana mkono wako unaweza kuwa juu yangu, I can be a different person. Ninaweza kukutumikia kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulisema ya kwamba Lazaro hangeweza kumtumikia Mungu kikamilifu. Hata kama alikuwa amefufuliwa, bado alikuwa amefungwa. Na Yesu akasema ya kwamba mfungueni na muache akaende. Bwana Yesu asifiwe. Today is our day ya kuwekwa huru. Leo ni siku yetu ya kufunguliwa. Leo ni siku yetu ya kubarikiwa. Leo ni siku yetu ya kupanuliwa mipaka. Ningetaka tukasimame kwa miguu yetu. Ninapoita praise and worship, wakatuongoze kwa huu wimbo ambao unasema unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Inaendelea katika maisha yetu. Tumechoka na limitations. Tumechoka kulia. Tumeenda hospitali mingi. Lord, we are tired today. Come and change our story. And I believe that God is faithful. Ningetaka tukainamishe nyuso zetu tunapoongozwa katika huo wimbo.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu Hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Tuombe Mungu na tukaweze kumwamini. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, na kuinulia nafsi hizi zimesimama mbele ya madhabahu yako. Hawa wamechoka kama Jabezi alipochoka. Hawa wamefika mwisho wao Mungu, kama Jabezi alipofika mwisho wake. Na wakati alipofika mwisho wake, Bwana akakuita nawe ukamlingania, ukasikia kilio chake. Mungu, hawa wamefika mwisho wa shida zile wanapitia, wamefika mwisho katika mambo yale walio nayo. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mamlaka, sikia kilio cha watu wako sasa. Naomba ukasikie kilio chao, naomba ukasikie na ukaone machozi yao. Si neno lako lasema umeandika machozi yetu na umeyaweka katika chupa yako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, kutanika na watu wako, kutanika na maisha yao katika jina la Yesu Kristo, kutanika na maisha yao. Si neno lako lituambia asubuhi ya leo, Yesu kasema afunguliwe na aachwe aende. Lazaro akafunguliwa na akaachwa aende awe huru. Bwana, natangaza watu wako wakafunguliwe katika jina lako Yesu Kristo. Watu wako wakafunguliwe katika jina lako Yesu Kristo, wakawekwe huru katika jina lako Yesu Kristo. Naomba hawa watu wako Bwana wakafunguliwe na watangazia kuwekwa huru katika jina lako Yesu Kristo. Naomba ukakutanika na shida zao, naomba ukakutanika na mahitaji yao. Naomba siku ya leo, kwa vile wamefika mwisho, Bwana Yesu, kutanika na wao, kutanika na wao katika jina lako Yesu Kristo, kutanika na wao katika jina lako Yesu Kristo, kutanika na maisha yao, kutanika na hali yao, wamefika mwisho wao katika jina lako Yesu Kristo. Kutanika na wao Bwana, na wainua mbele zako. Yabezi akafika mwisho na Bwana ukakutanika na yeye. Naomba siku ya leo ukakutanika na ndugu wetu katika jina lako Yesu Kristo. Wakati alipoomba maombi ya dhati, Bwana ukakutanika na Jabezi, kutanika na ndugu wetu Bwana, kutanika na dada wetu katika jina lako Yesu Kristo. Namuinua mikononi mwako Bwana, amefika mwisho wake, amefika mwisho wa hali yake. Bwana, naachilia weza wako, naachilia mamlaka yako, naomba ukamfungue na akaachiliwe na akaweze kuwa huru katika jina lako Yesu Kristo. Naomba ukakutanike na ndugu wetu katika jina lako Yesu Kristo. Hawa wamefika mwisho wao, Bwana, kutanika na ndugu wetu, naomba ukamweke huru, naomba ukamweke dada wetu huru katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji ya maisha yao ukaweza kutanika na wao. Yabezi Bwana akasema amefika mwisho wake. Kutanika na dada wetu katika jina lako Yesu Kristo, kutanika na maisha yake katika jina lako Yesu Kristo, ukamtende mema, ukajibu maombi yao katika jina lako Yesu Kristo. Naomba ukajibu maombi yao katika jina lako Yesu Kristo, ukawainue, ukawabariki katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo na kuinulia ndugu wetu, kutanika na yeye, ukamfungue na akaachiliwe na akawe huru, na Bwana mahitaji yake yote ukaweze kutanika nayo katika jina lako Yesu Kristo. Kutanika na dada wetu, mahitaji yake Roho yake, maisha yake twaiweka mikononi mwako Bwana, tukiomba katika jina la Yesu Kristo ukaweza kukutanika naye, kilio kikafika mwisho. Kilio cha watu wako wamelia siku ya leo ni mwisho wa kilio chao. Kutanika na wao katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Ora shanda la baburia rika mama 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 shanda riabobo shanda la baburia bakandiri. We thank you, Lord. We worship you. We adore your name. We magnify thy name. Robo shika bakanda rika mama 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 shanda riabo shika bakandi irikini ria mama shando robo zika. Lord, we thank you. Lord, we adore you. Lord, we magnify thy name. We bless your name, O God. We speak healing. We speak deliverance. We speak peace. Katika jina lako Yesu Kristo. Lord, we thank you. Lord, we adore your name. Bwana, twainua mahitaji ya watu wako wote, twawainulia mbele zako, tukiomba katika jina la Yesu. Kutanika na mahitaji yao, kutanika na shida zao, ponya maisha yao, ponya ndoa zao, watembelee, ukawainue, ukawabariki, ukawatende mema Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Robo shika bakanda rika mama mama mashanda oria bobo shanda rababuri orika mama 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 shanda ria bobo shanda rababuri rika mama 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 shanda ria bobo shanda rababuri. Panua mipaka ya watu wako, panua hema zao katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, navunja umaskini, ufukara, kukosa, kutalakiwa katika jina lako Yesu Kristo. Lord, I rebuke Satan katika jina la Yesu Kristo. Na watangazia uhuru wao, na watangazia wakaenee upande wa kushoto, upande wa kulia, Bwana wakaenee, wakabarikiwe katika biashara, vifungo vyote wamefungwa navyo, na watangazia kufunguliwa. Naomba ukawafungulie mipaka yao ikaweze kuendelea katika jina lako Yesu Kristo. Robo shanda rababuri rika mama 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 shanda. Lord, I thank you. Lord, I worship you. I adore your